Lile ambalo lilikuwa likiendelea pale Jangwani. Tunakumbuka nyuma tarehe kama 21 hivi kulikuwa kuna mchezo wa dabi ya mashabiki wa Simba na Yanga pale KMC. Na bila shaka Lugano ulikuwepo. Sasa baada ya ile mechi kutamatika, mambo yakawa mengi kwa maana ya kwamba mashabiki kudhulumiana pesa upande wa Yanga. Mimi nilipata wasaa kuzungumza na miongoni mwao na wakasema kweli zile milioni 20 kuna wengine wamechukua nyingi, wengine wamepewa ndogo, wengine wamekosa kabisa. Mambo yakawa ni mengi, wanaanza kutupiana sasa maneno machafu mitandaoni. Hii lipoje? Sisi kama wote wadau wa soka, linatoa taswira gani kwa wapenzi wa mashabiki wa mpira?
Ni kitu cha aibu sana ambacho kimetokea. Kusema kweli, kuna kitu ambacho pia nimekipata kingine zaidi ya hicho. Za ndani kabisa. Bwana, kumbe wachezaji wenyewe walienda uwanjani hata hawajala wa Yanga.
Wachezaji wa Yanga hawakupewa hata msosi.
Yanga wameingia uwanjani walikuwa hawajala. Ndio maana akapigwa zile goli. Lakini kitu ambacho kimetokea, yani aibu kubwa ni mashabiki ambao pia wanafahamika wanatuhumiwa. Mimi nadhani kuna haja. Unajua hizi tuhuma ukimsikia mtu mmoja ukathibitisha kabisa kwamba ndivyo ilivyo, inawezekana ukamuonea mtu mwingine ambaye hajapewa nafasi ya kujitetea.
Mbona Simba haya mambo hayajasikia? Na mashabiki wa Simba walinipa pia protocol ambao waliitumia mpaka hizi kelele zijatokea. Kumbe Ahmed Ally baada ya mchezo aliwachukua mpaka kwenye hoteli ambayo ilikuwa ndo kambi. Wakafika kule wakaambia bana, wote tulioshiriki muwepo hapa. Wakagawana pale, kila mtu akaondoka karidhika. Ila kwa Yanga Ali Shaban Kamwe akawaachia, kuna jamaa mmoja anaitwa Baba Yanga na Godi Yanga, ndio akawaachia zile pesa awagaie wenzie, ndio mzigo ukatokea. Kwa hivyo inatosha pia kusema kwamba kitendo cha Ally Kamwe kuwaachia mashabiki wale wagaie wenzao ndio chanzo cha haya yote.
Kwenye hili kwanza nimpongeze Ally Kamwe kwa sababu Ally Kamwe, naanza kwa Ally Kamwe kwa sababu ndio ambaye pengine watu wanaweza likaanzia pale watu kwanza kumchafua kwamba pengine zile hela kazichukua Ally Kamwe.
Sio Ahmed Ally tena.
Yaani kuna sehemu inawezekana taarifa hazikufika kwa uzuri, ikaonekana kabisa Ally Kamwe kahusika kwenye kuzitumia hizi pesa. Umeelewa? Lakini kwa taarifa ambazo ziko ndani kabisa, Ally Kamwe alivyopata ule mzigo hakukaa nao. Unajua mtu wa kwanza ambaye angekuwa na tamaa ya kuchukua zile hela, kama angekuwa na tamaa alikuwa ni Ally Kamwe. Sababu Ally Kamwe ndio kakabidhiwa pesa. Alafu ana nguvu ya kuambia mashabiki, bwana mimi nachukua milioni 5 hizi, milioni 15 hizi mkagawane.
Sasa kawaacha wanagombana.
Yeye kawapa milioni 20 zote mkagawane.
Wanagombana sasa. Kwa nini yeye kama kiongozi asingesimama kuhakikisha wanapata haki yake?
Mimi na ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwanza mimi nampongeza kwanza kwenye hatua hiyo. Yaani nasikia Ally Kamwe hata mimi hajachukua kwenye zile pesa.
Ndio.
Sawa. Kama ambavyo imekuwa kwa nani? Kwa Ahmed Ally. Mimi nawapongeza kwanza Ahmed Ally na Ally Kamwe, hawajachukua hata 100. Tatizo ni nini? Ni kuto kuwajua watu ambao wako ndani ya nini? Ya mzunguko wako. Unajua kwenye maisha lazima una uwezo wa kuwatambua watu wanaokuzunguka. Kuna watu wengine ambao wanakuzunguka wanaweza kaa na tabia za dhuluma ya watu, au wana tabia ya kugawanya watu, au kuna tabia ya hivi na hivi na hivi. Ukishawajua unajua huyu wa kumpa hiki, nikimpa hiki huyu kitafika au akitafika. Sasa ile ndio inaweza kawa ikamlaumu tu Ally Kamwe, kwa nini ulimkabidhi huyu? Kwa nini usingeweza kusimamia? Umeelewa? Unaambiwa malalamiko sio mgao tu. Watu wanalalamikia mpaka ile pesa. Kuna pesa ya kwenye mazoezi ambao walipewa ilikuwa milioni 5. Watu wamepewa milioni 5. Gawaneni, kuna mtu kachukua milioni 1 nzima. Akasema enda kukodi magari. Kwenda kukodi magari, anakuja na gari ambayo imekodiwa kwa 75,000, kwa 75,000, 75. Lakini 75 yenyewe ni kwenda na kurudi.
Na change hazijarudi.
Change hairudi kwenye milioni 1. Hiyo imeshapita hiyo. Sasa watu ambao wanasema kwamba kulikuwa na mazingira ambayo yanatakiwa yagawanyishwe watu. Kuna wale ambao wamehusika moja kwa moja kwenye tukio, mfano ulikuwa mchezaji au ulikuwa kwenye uongozi kwenye nini? Kwenye mchezo mahususi kabisa. Kuna hela yao ambayo anatakiwa wapewe kwenye ule mgao, si ndio? Lakini kuna wale ambao ni mashabiki ambao pia wameshiriki kwa aina tofauti, lakini sio kwa uzito huo, pia walikuwa na kiasi chao. Walichokifanya kila mmoja akapewa laki mbili, laki mbili. Watu wakaoja, inapofikia riziki imekuja, afu kuna mtu anadhulumu. Sio kitu ambacho kiko sawa. Bora watu ambao kama amehusika, sawa. Kama wamefanya vitu vya haki, hawana haja ya kujificha. Watoke. Mfano Godi Yanga, mimi sidhani kama anaweza kama amefanya hivyo, lakini kama amefanya hivyo katajwa. Kama hajafanya hivyo si atoke azungumze, jamani, utaratibu wangu ulikuwa hivi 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 hivi. Hawa ndo watu ambao wamehusika.
Umeelewa? Au tutumia mfumo huu kugawa watu, tumpa huyu kiasi fulani, kiasi fulani kienda hiki. Kuna bajeti zingine inawezekana hata wengine wasijue.
Na hili la baadhi ya mashabiki kama hivyo kutoka hadharani na kuzungumza kwenye media, sio kwamba na wenyewe hawakutumia njia nzuri ku approach hili tatizo. Huenda labda wangewafuata taratibu wenzao, wangezungumza nao huko, wangemaliza kimya kimya kuficha aibu ya klabu pia, maana hao ni mashabiki na mainfluencer wakubwa.
Baba, kuna wakati mwingine funguka, sema tu. Unajua yani kansa inatibiwa kwa mionzi. Umeelewa? Kansa inatibiwa kwa mionzi, na hiyo mionzi huwa sio kwamba ni kitu ambacho kinakugusagusa tu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna ugumu kwenye kutoa taarifa hizi. Lazima utoe taarifa kwa sababu imekuwa kansa. Wao wameona hii ni kansa. Kuna vitu vingine vitakuja baadaye vitatokea hivyo hivyo kwa watu wajue kabisa matokeo yake. Yaani unajua tabia za watu.
Walikuwa kama ukiuliza kwenye grupu wanakutoa.
Ukipigwa, yani ukipigwa umekaa kimya, mpigo utakuwa kila siku unapigwa. Lakini ukipigwa ukisema bwana nimepigwa bwana, sisi sikubaliana hiki bwana, usije ukampiga huyu tena. Inakuwa inakusaidia hata siku nyingine. Hiyo anaizungumza, inawezekana hii pesa asipate tena. Lakini inaweza kawasaidia baadaye kwenye matukio mengine yakaenda kwa haki. Watu watajua usipompa haki yake yule hapa patachimbika. Kwa hiyo kuna haja wakati mwingine kuzisimamia haki zako ambazo ni za msingi.
Shukrani sana kaka.
Asante sana. Bwana.